Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram, ila al-akhir al-aya. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmu faridhatun ala kulli muslim wal muslimat. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii yetu nzuri ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu wakipendacho kipindi cha kuwatembelea wanafunzi wa madrasa inshallah, na kuangalia vipaji vyao na pia vile vile kuwatunza na kuwapa zawadi mbalimbali inshallah. Leo katika ziara zetu zimetufikisha bonde na milima, tukaweza kufika katika mji wa Kina ambao kwamba uko katika maeneo ya Maua County, ila ni kwamba ndio sehemu ambapo kwamba ndugu zetu wa kabila haswa ya Kiborana wanaoishi wengi, na alhamdulillah ndio maeneo ambayo kwamba kuna njia ambayo kwamba inaelekea paka katika mji unaoitwa Garbatula. Alhamdulillah ala kuli hal, kwani ni Allah subhanahu wa ta'ala faalu lima yurid, anafanya anavyopenda. Ametupendelea sisi kuwa katika mji huu baada ya miji mingi kututaka sisi kupeleka misafu hizi ili wanafunzi wapate kuendelea na elimu yao ya kidini. Tunavyojua sasa hivi tunaelekea katika muhula au katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi, na sasa hivi madarasa nyingi zinafungwa. Kwa hivyo alhamdulillah, leo ndio ilikuwa ni hafla ya kufunga madarasa hii na ikawa tumewahi katika shughuli zetu, na leo tuna ustadhi wetu atufahamisha majina yake, atatupatia japo wanafunzi wawili watatu ambao kwamba tutaweza kusomea Qur'ani, hadith, na pia vile vile kama kuna hadithi itakayotafsiriwa katika lugha yao binafsi ama lugha ya nyumbani hapa itakuwa ni kheri zaidi inshallah. Fale tafadhali shekhe, karibu karibu, sogea sogea, usione haya, kazi ya da'wa itaki haya. Naam Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tutafahamisha majina yako na baada ya kufahamisha majina yako tueleze madrasa hii ni madrasa iliyoanza muda gani, na je una wanafunzi kiasi gani? Na alhamdulillah, baada ya hapo tutakaribisha mmoja katika wanafunzi atusomee Qur'an inshallah. Karibu
Kwa majina mimi naitwa Salah Ustadh Salah Dikara Bonaya, ni mudiri wa Madrasatul Iqra Al-Islamia. Hii madrasa ilianza miaka 10 iliyopita na iko na shahada na tunafunza watoto kutoka fasulu Rawda hadi faslu sadis. Inshallah nakaribisha wanafunzi wangu moja wawili, kwanza tusomee Quran alafu hadith ambaye atatafsiri inshallah. Jaza, karibu.
karibu karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وثلة من الآخرين على سرر موضوعة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم الطير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة في السموم في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. اتق الله.
Jazakallah. Jazakallah khair inshallah. Barakallahu fik. Shika zawadi yako inshallah, kwanza kupokea zawadi ya Qur'an inshallah. Karibu Sheikh.
Haya, tena sana tunakaribisha Yasin Ibrahim atusomee hadithi moja mbili. Taal, iqra, irfa صوت.
أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Sauti sauti.
Sauti.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. متفق عليه. عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثاره فليصل رحمه. متفق عليه.
Bismillah. Inshallah.
Ndio.
Wanafunzi wengine wana chochote
Masomo jira mandi wali bale.
wana shida nini?
Be fasulu tani kota namila. Kota kaya sirbaya namila. Latifa Lulu.
Inshallah tufanye upesi inshallah, ukiitwa na Sheikh tunakimbia kimbia haraka haraka inshallah.
Arakarkat aya gaya. Ango jasir ba ya. Itati yansa. Nkeda. Dari kan makan. Kita bisa kira gitu mah ya haya sama.
Kata kwa mdomo, kata kwa mdomo, kata kwa mdomo.
Satu pada dalam saya mau lebih. Itati.
قطتي صغيرة واسمها سميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل. هيا هيا نحو المسجد، ادخل ادخل، صلي واعبد صلي واعبد، هيا هيا قم فتودى واشرح صدرك، كبر كبر، اركع واسجد واعبد ربك، هيا هيا صلي صلي يا إنسان، طهر قلبك بالإيمان بالإيمان، هيا هيا اقرأ شيئا من قرآن.
Sauti. Shukran. Wadi kada dama.
Inshallah tutarudi.
Wadi kada.
Inshallah karibisha mwingine kama kuna kitu chochote Sheikh.
Adi baso mujira male.
Yote.
Ino sombe fe seri itu si sombe.
Katia sema kwa
Eh?
hapo.
Masobe. Sawa.
Basi huenda leo tukaona machache zaidi kwa wanafunzi hawa ambao kwamba wako katika madarasa hii, Madrasatul Iqra, na alhamdulillah ndio majaliwa yao waliojaliwa kutusomea siku ya leo na kutupatia yale ambayo kwamba mwalimu wao amewaandalia inshallah. Kwa kuwa pengine ilikuwa ni ghafla na nini, hakuweza kutupatia uhondo zaidi, lakini lengo letu haswa ni sisi kuwafikishia misafu hizi ili kila mmoja aweze kupata msahafu, iwe ni wepesi kwake kusoma Qur'ani akiwa nyumbani na pia vile vile akiwa kwenye madrasa inshallah. Kwa hivyo inshallah nitamwomba Sheikh Al-Ustadh inshallah aanze kugawa msahafu kwa wale ambao kwamba hawajapata kutumia mmoja inshallah. Kwa hivyo inshallah alhamdulillah, kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, hii ndio jitihada kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa kufanya na akatujalia alhamdulillah, kwani Mwenyezi Mungu anasema yote ambayo kwamba anamtegemea Allah basi Allah humuonesha njia yake, na hii ndio njia ambayo kwamba Allah ametupa, na sisi alhamdulillah tunafanya jitihada kubwa ili kuweza kufikisha ujumbe huu. Na kwa wale wadhamini wetu na watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, alhamdulillah hii ni kazi ya kuungwa mkono. Naposema kazi ya kuungwa mkono ni kwamba walimu hawa tukiwa na Sheikh wangu Sheikh Saidi Mwiregi, kama tulivyowajuza mwanzo ni kwamba alhamdulillah kwa wale watazamaji wetu na wapenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, ni kwamba jitihada na bidii tunayofanya mnaiona Waislamu, na aliye na macho ambaye tizama, bali yeye mwenyewe hujionea. Na ni mengi ambayo kwamba tumekuwa tukiwarushia katika chaneli yetu, katika YouTube yetu. Alhamdulillah, ndugu wapenzi, ni kwamba mimi na mwenzangu Sheikh Saidi ni watu tunafanya harakati. Si kwamba kuna watu ambao kwamba wanatulipa ama kuna organization ambayo kwamba imejitolea sisi kusambaza hizi Qur'an. La, tunajitolea sisi hasa. Mara nyingi unapata tunasimama msikitini, katika misikiti tukawa tunaeleza Waislamu kuhusu habari za kusambaza Qur'an hizi, wanatuchangia kile ambacho kwamba walichonacho. Kwa hivyo tunazidi kuomba mchango wenu, msaada wenu, ndugu wapenzi watazamaji. Ikiwa unatazama na unaona kazi hii inafaa kuendelea na kazi ni nzuri, basi ni vema watu hawa wana familia, watu hawa wana majukumu, mnafaa kutuangalia ama tunafaa kuangaliwa katika njia ambayo kwamba inafaa. Ndugu zangu Waislamu, na gharama yako yote ambayo kwamba ungependa kutuma au mchango wote, na pia vile tunazidi kuwahimiza ya kwamba jamani, tunahitaji vitabu, na kama una vitabu vya Kiingereza vinazungumzia dini na vitabu vya Kiswahili vinazungumzia dini pia vile vile tunavihitaji inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Kwa mchango wote ambao ama una nguo pia vile vile, kuna baadhi ya watoto mayatima tunawapelekea, kuna baadhi ya watu ambao kwamba mavazi pia hawana, na tungependa pia vile vile nao waweze kuwa kama watu wengine. Unaweza kutuma nguo, unaweza kutuma mavazi, basi unaweza kutuita Kupitia namba zetu 0725 237763, yani 0725 237763. Hii ni kumaanisha kwamba tunaomba mchango wenu kwa yote ambayo kwamba na msaada wa aina yoyote, wa kifedha, wa kinguo, wa kivitabu inshallah. Tunahitaji vitabu vya swala, tunahitaji vitabu vya akida, tunahitaji vitabu vya hadithi, tunahitaji vitabu mbalimbali. Kwa hivyo kwa yote ambayo kwamba angependa kuchangia ama kuzidi kunini, tunasema 0725 237763. 0725237763. Natumai Qur'an imetosha. Kwamba leo inshallah imetosha inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Shukran, jazakallahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.